Breaking news, taarifa ya uhakika kabisa ambayo imethibitishwa na chanzo chetu hapa Crown Media ni kwamba mwenyekiti bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again ameachia nafasi rasmi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kuanzia hivi sasa. Na hakika imekuwa ni taarifa mpya kutufikia hapa, na mimi jina langu naitwa Juma Ayo nikiwa na mwenzangu hapa Hans Rafael Mumbek. Hii imekuwa ni taarifa mpya kabisa kwa wanasimba.
Yeah.
Siku chache zilizopita tuliketi kwa pamoja ukisema Try Again anatakiwa kuachia nafasi. Hii taarifa kwako unaipokeaje, na je, wanasimba wanaweza kuwa wanaipokea kwa mtazamo upi?
Well, nadhani alichelewa sana kwa sababu muda wake wa kuachia ngazi ulikuwa umefika. Try amepewa muda wa kuweza kuonesha uwezo wake na mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda vizuri. Kwa mfano, tunazungumza ni Simba ambayo imekwenda misimu mitatu mfululizo bila ubingwa wa ligi wala FA. Kwa timu kubwa kama Simba, hii kiukweli ni aibu. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba na wanachama wasingekubali kuona hichi ambacho kinaendelea. Katika madirisha 6 mfululizo ameshindwa kutengeneza kikosi competitive cha Simba. You see, mara nyingi sana amekuwa anasajili wachezaji wengi ambao wamekuwa wako sheki, hawaeleweki, mwisho wa siku wanavunja mikataba yao. Timu za I mean pesa za timu zinatoka bila mpangilio. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi aachie ngazi na kuacha watu wengine sasa waje kuiongoza Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mashabiki wengi wa Simba watakuwa wamepokea hii habari kwa shangwe zaidi.
Na kama hapa katikati alikuwa anaonesha ugumu Hans kwamba hawezi kuachia nafasi, alafu leo anakuja kujitokeza kuachia nafasi, inawezekana akapata shinikizo kutoka sehemu nyingine zaidi, ama hili shinikizo tu la wanasimba ndio atakuwa umempa pressure ya yeye kuachia nafasi.
Nadhani pressure ni kubwa sana mitandaoni, lakini pia kwenye vyombo vya habari pressure ni kubwa, watu wanashinikiza jinsi gani ambavyo wange demand kuona watu kama kina Try wanaondoka, kina Mangungu. So mwisho wa siku pressure ikiwa kubwa, wewe mwenyewe una surrender, unasema okay, ngoja niachie ngazi. Nadhani kilichotokea ni maamuzi sahihi kwa upande wake, akapumzike, akawachia watu wengine waje kufanya kazi.
Mwana Simba, wewe una mtazamo upi na maoni yako ni yepi? Tuandikie ujumbe wako na sisi tutausoma vizuri kupitia YouTube channel yetu pamoja na Instagram yetu. Hapa ni nyumbani.